Leo ni Novemba 29, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya mwenye heri Humili wa Bisignano. Mtu huyu mtakatifu alizaliwa Bisignano, Italia mwaka 1637. Alipobatizwa alipewa jina la Luka. Baada ya utoto wake, Luka aliajiriwa kulima mashamba ya watu tajiri, lakini alipofikia umri wa miaka 18 aliamua kuingia utawa. Japo ni rahisi kuamua hivyo, utekelezaji wa uamuzi hutegemea watu wengine, na wakuu wa utawa wa Mtakatifu Francisco hawakutaka kumpokea. Luka aliomba tena akubaliwe, na aliendelea kuomba hivyo mara kwa mara, na hatimaye, yaani miaka 9, alikubaliwa kuwa bruda. Alipopokea sare ya shirika mwanzoni mwa muda wa malezi ya kiroho uitwao unovisi, alipewa jina jipya nalo ni Bruda Humili. Jina hilo lilimfaa sana kwa vile alivyokuwa mnyenyekevu katika hali ngumu ambazo bila shaka zingaliwafanya watu wengine wengi wajione na kukaidi. Alizidi kujulikana sana kutokana na miujiza aliyoweza kuifanya na pia kwa ajili ya hekima ya mashauri na mawaidha yake, kiasi kwamba hata wenye elimu walitaka kumwendea na kuomba ushauri. Papa mwenyewe alimuita aende kwake. Basi akaenda Roma. Alipokuwa akikaa huko, Papa alifariki dunia. Askofu aliyemfuata kama papa alisisitiza Bruda Humili abaki hapo hapo, lakini kwa bahati mbaya hali ya hewa haikupatana naye na ilimfanya augue. Kutokana na kuugua huko, iliamuliwa kwamba Bruda arudi Bisignano. Huko hali yake ilikuwa afadhali, akaendelea na mazoea yake mengi ya kujikatalia na kuishi kitakatifu sana. Mwishowe alifariki dunia mwaka 1682 akiwa na umri wa miaka 55. Mtazamaji wa Juve Media, hiyo ndiyo historia ya maisha ya mwenye heri Humili wa Bisignano, Novemba 29. Ewe mwenye heri Humili wa Bisignano na watakatifu wote wa Mungu, mtuombee. Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa Juve Media, ili kuwa mwanafamilia bora wa Juve Media, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kuwa mwanafamilia bora wa Juve Media.